Anti, habari yako kaka?
Na ni poa sana mzee, ni vipi?
Ah, bwana poa, lakini si poa mzee wangu. Hizi taarifa ambazo zinaendelea mitandaoni tunataka ututhibitishie ndugu yangu.
Na taarifa tunazozisikia ni za kweli mzee. Spark amefariki dunia. Amefariki masaa 4 nyuma tuseme. Amefariki na kifo chake kimekuwa cha ghafla. Ndio maana watu wote tumekuwa tukishangaa. Ila in short kwamba Spark amefariki.
Yeah. Sawa. Kwa sasa hivi taratibu gani ambazo zinaendelea mzee wangu?
Taratibu, kuna baadhi ya mameneja wenzetu walitoka walienda kuweka mwili sawa kule hospitali, maana Spark alikuwa anaishi Chanika. Kwa hiyo mwili ushaekwa sawa na taratibu zimeanza kwamba mwili unaelekea nyumbani kwa kakake Chamazi. Na msiba utakuwa hapo Chamazi, na bila shaka taarifa zaidi tutaipata kwamba mwili kama utazikwa hapa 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 Dar au utasafirishwa kuelekea nyumbani Tanga.
Chamazi. Yeah. Ah, basi haya ndugu yetu, tuseme bwana ametoa, jina lake lihimidiwe ndugu yangu. Poleni sana.
Amen, bro.
Pole na kwetu pia kabisa.
Shukrani. Na pole yetu sote mzee.
Kabisa mzee wangu. Yes, meneja Giant huyu hapo. Huyu ni meneja ambaye kwa mara ya mwisho alituletea hapa Spark, tukapigania mastori mengi sana mwaka jana ile bwana upupu ile. Yeah, mwaka jana. Kwa hiyo taarifa ndio hivyo za kweli. Basi tuendelee kuombeana heri tu ndugu yangu. Kabisa.